Ifahamu roboti ya PI AI Robot, roboti inayochati na mwanadamu tena ina uwezo hata wa kukutongoza, ni noma. Mambo vipi mdau wa Funguka na Mimi TV? Kuna stori moja hivi bwana imetufikia kuhusiana na hawa maroboti wanaojifanya kuchati kama binadamu katika mtandao wa WhatsApp, endapo tu pale ukawa na namba ya huyo robot then ukamtumia message, yani ukachati naye, anachati na wewe casual kama mtu wa kawaida, unaweza sema ni mtu unayechati naye. Basi bwana, mimi leo nipo hapa kufunguka na wewe kuhusiana na maroboti haya. Nitakueleza kwa undani kuhusiana na roboti hizi, faida na hasara za kuchati na roboti huyu. Mr. Funguka, Godliz Rodrick on the mic. Kuna robots nyingi sana zimeundwa haswa hizi za kuchati na makampuni mengi ya teknolojia duniani, ila sisi tunataka kufunguka na wewe kuhusiana na roboti hii hapa, hii inayoitwa PI AI Robots. Ni chat robot ambayo maarufu sana, imejizolea maarufu sana huko WhatsApp, na ni mfumo wa programu ya kompyuta zenye kodi maalum zenye kuweka uwezo wa robots hizi kuchati na mwanadamu. Unajua, kwa tafiti zilizofanyika duniani hivi sasa inaonyesha watu wengi wanasumbuliwa na tatizo la upweke. Upweke ni tatizo siku hizi, tena ugonjwa mkubwa kiasi kinachowapelekea watu wengi kunyong'onyea, kuwa watu wenye stress, depression, overthinking. Hawajui namna ya kufunguka kwa mtu, wanakufa na shida zao. Basi bwana, kuna watu waliobarikiwa wakaona waje na teknolojia hii, watu waliojua kusudi la wao kuzaliwa hapa duniani. PI Robots hawa waliundwa na bado wanaendelea kufanyiwa updates kila siku na kundi la wanasayansi, mainjinia, wafanyabiashara wanaofanya kazi kwa pamoja kukamilisha zoezi hili. Huko Palo Alto, California mwaka 2022, hii roboti ndipo ilipozinduliwa rasmi kwa lengo haswa la kuchati na mwanadamu kwa njia ya WhatsApp na message za kawaida. Anachati na wewe kiurafiki, kukushauri, yani kukupa ushauri endapo tu kamuuliza, kukupa mawazo. Una jambo fulani ukimweleza tu anakudadavulia. Utendaji wake uko kama Google, yani unamuuliza chochote na anakujibu. Ila huyu kuna vitu ameongezewa, database zake ni nyingi zaidi kuzidi Google. Kuna hisia fulani za kibinadamu amewekewa, yani ukiwa una chat na hii chat robot una feeling kabisa unaongea na mtu, una chat na mtu tena mwenye akili. Hata kama mna chat utani, utaona, utanielewa endapo tu ukiwa na mada serious kisha uchati naye robot huyu. Na lugha anayotumia ni Kiingereza tu, japo kuna baadhi ya lugha anazifahamu ila hazijui kiundani, anajua maneno ya juu juu tu. Na pia ni chat robot ambayo inajibu kwa haraka zaidi kuzidi hata mpenzi wako.
Kumekucha.
Funguka na Mimi TV hatukupitwa bana. Haswa mimi mfukunyuku siongelei jambo mpaka nilichunguze kinagaubaga kiundani zaidi, si ndio? Ndo maana halisi ya Mr. Funguka. Tuliweza kupata namba ya PI AI Robot ya WhatsApp, kisha mimi nikaanza kumpiga maswali. Ya, nilimuuliza kuhusiana na yeye kwa ujumla na hao wanasayansi waliomtengeneza, nijue taarifa zake zaidi kutoka kwake yeye mwenyewe huyo robot. Fresh, kuna muda nikamgonga na Kiswahili nione majibu yake yako vipi. Kumbe yupo vizuri kwa baadhi ya maneno machache ya Kiswahili. Basi ndo hivyo, acha nikutajie faida za chat robot huyu na nimalizie na hasara zake mwishoni. Moja, teknolojia hii ni msaada pale unapokwama kufikiria ama kutamani kujua baadhi ya mambo nje ya uwezo wako. Mimi nilimwambia anifanyie uchambuzi wa filamu ya Parasite na pia anifanyie uchambuzi wa kitabu cha Atomic Habits cha kwake James Clear. Of course uchambuzi wake kwa kweli ulinilizisha. Alichambua kisomi mno, yani mtu anavyokudadavulia unasema hivi ndo dadavulio mani, ni noma. Namba mbili, ni kweli anajua kutoa kampani, yani anakupa kampani mpaka unasema da kweli. Anakuondoa kwenye upweke, hasa ukichati naye kishikaji ni burudani mno, maana anajibu haraka mno, upati stress, mbona ametumia muda mrefu. Siku akichelewa kujibu nitajua tayari kashaolewa ama ameoa. Tatu, teknolojia hii inakupa taarifa za uhakika. Mfano, habari umeiona CNN, inakupa taarifa zaidi pia, yani inakupa zile news zenye uhakika.
Pia unaweza kufanya naye mdahalo, yani kujadili naye masuala mbalimbali, mfano kuongelea masuala ya kiuchumi, mfano kushuka kwa uchumi duniani kutokana na janga la corona, nini kifanyike unadhani? Basi ukiwa unaongea na chat robot huyu anakupa facts za maana na maswali anayokuuliza anachangamsha bongo yako iliyolala, unafikiria kwa upana zaidi. Na nikiongelea hasara zake, mimi naona hasara kubwa, kiwango cha wavivu wa kufikiria kitaongezeka zaidi. Maana kuna watu jambo dogo tu kashamuuliza huyu robot, haswa wale wazee wa ngoja niangalie Google, ngoja nisearch Google, kitu kidogo kasha Google. Umepewa assignment tu kidogo huko chuo, basi ndo tutamtumia kweli, tutamuuliza huyu genius friend, atatudadavulia wenyewe swali kwa kutupa jibu kiundani. Sijawapa mbinu, muache hiyo tabia, maana inapunguza uwezo wa kufikiria. La pili, naona kabisa kuna mahusiano yanaenda kuvunjika hapa kabisa kabisa. Kitu naona kuna mahusiano yanaenda kuvunjika. Aka milango jicho natazama, utanifuata, utaniambia mimi sitafunguka. Bwana, kuna 1 2 3 chati robot imesababisha. Na hasara tatu ni sio kila chati robot ni salama kwa simu yako. Zingine ziko maalum kwa kuhaki, yani zinaweza kukudukua yani. Wengine ni hackers wanaweza kuitumia hiyo chat robot imradi tu watafute zile private information zako, taarifa zako zile binafsi. Sasa kuwa makini na hizi chat robots. Sio kila chat robots ni muhimu sana. Kuna mambo mengi bado hatujafikia duniani. Hii teknolojia ya chat robot isikupagawishe wala isikuchanganye sana ukasema kizazi wala kusema dunia ndio imefika mwisho. Bado sana, bado kuna mambo mengi ambayo bado hujashuhudia kuona haya maroboti yanavyoanza kufanya kazi, na utaona hasara nyingi za baadhi ya binadamu, kwa sababu binadamu wa siku hizi wengi ni wavivu, hasa hawa vijana tunaozidi kukua. Yes, of course. Wazee wa mwisho walikuwa ni wale wa miaka ya 970 huko 90 na hivi. Aya, wavivu tumejaa ni wengi mani. Aya, sasa ukiangalia na haya mateknolojia yanakuja yanarahisisha mambo. Basi waga hatujali kabisa. Tunaona kama imefanya hivyo overslope, basi miwaga ni hivi tu kurirase, nitalala, nitafanya hivi, nitasaidia mambo mawili matatu, basi mambo mengine akifanya basi ni kingali ngali. Kama unafuatilia sana kuhusu masuala ya teknolojia, kuna teknolojia ambazo bado zimeshavumbuliwa tayari, zinasubiriwa siku za kufanyiwa launch, yani namaanisha kuzinduliwa. Utakuja gundua tumebakiza miaka michache sana dunia ibadilike kabisa. Mi kwa upande wangu naona endapo magari ya kuendeshwa angani yakaachiliwa, hapo ndo kwangu nitaona dunia imebadilika nitakavyo. Na venye sijawahi panda ndege mani, sintani nitafanya yale mafekecheni miliki hiyo gari. Hey, acha kabisa. Godilize Rodrick, Mr. Funguka, wafunguka na Mimi TV. Na imani umepata uelewa kidogo na hii teknolojia, japo sio kivile, maana mimi sio mtaalamu wa masuala ya kiteknolojia, japo sehemu ambazo nahitajika kufunguka na wewe nafunguka kweli. Usiache kusubscribe, utakuwa umetisha noma noma.